Haleluya! Tuko hapa tuweze kuzungumza kitu kimoja ambacho watu wengi na wanadamu wengi hawaamini kuishi hivyo, kwa sababu mtu yoyote ili au mwanafunzi yoyote ili afaulu, ionyeshe amefaulu, ni lazima uone yale maswali yako uliyompa kafanya vile inavyotakiwa, ndo unaweka tiki.
Naam. Ndio. Naam. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini kama kakosea, huyo ni amekosa, hawezi kufaulu.
Naam.
Sasa au kulingana na maksi ulizopanga kwamba kuanzia 50 mtoto atakuwa amefaulu, kuanzia ngapi atakuwa amefaulu. Lakini tunakuja katika ufalme huu wa Mungu ambao anasema jitahidini kupambana ama jitahidini kujionyesha kuwa mmekubaliwa na Mungu, ama anasema katika
Mm. Zaburi.
Zaburi 16 mstari wa 3 anasema kwamba watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Naam. Naam. Ndio. Walioko duniani.
Sio mbinguni, tuko duniani hapa.
Mm.
Watakatifu walioko duniani, sio walioko mbinguni.
Naam.
Kwa unapoona tunashuhudia kwamba jamani, sio wazinzi, ujue mpaka tamaa ndani haipo.
Naam.
Tukisema jamani, sijui hatuna hiki, yani sio mtukanaji, yaani ujue toka ndani havipo. Watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, sio walioko mbinguni, kwamba ni Mungu atashusha mbinguni siku ya mwisho.
Bora. Naam.
Unajua siku hizi elimu au zimetokana na nini mpaka ikawa hivi?
Chuoni.
Ah, Modesta, hapana, kuna
Ndiyo mama, Bible nini? Bible
knowledge au kusoma Bible knowledge au theolojia.
kusomea hiyo sijui ndio hiyo kusomea theolojia. Kwa hiyo sasa wanakuwa wanaitafsiri kwa namna nyingi sana. Unajua vyuo vya Biblia vinakuwa vinatafuta kila namna kumtafsiria mtu kwamba yani vitu vya Mungu sio lazima upitie ugumu sana.
Sio lazima uishi kwa kazi,
Yani sio lazima uwe mtakatifu sana.
hakuna mkamilifu.
Hakuna mkamilifu duniani, wote tumeoza. Wote tumeona, wanatafuta yani kumfanya yani mtu yani amini vitu vya mbinguni ni vya kisimpo simpo sana. Mm.
Ukisoma hii 15 Zaburi hiyo 15 anasema hivi: moja, Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako?
Ndio. Mm. Mhm.
Ni nani atakayeyafanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu?
Ndio.
Atakayefanya maskani yako katika kilima chako. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Mm. Ndio.
Anasema ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki.
Eh. Naam.
Yaani atakayekaa katika hema, sio atakaye katika madanguro, atakayekaa katika hema.
Naam. Naam.
Siku hizi kanisani ukienda utafikiri ni danguro, vile wanavyoshindana, huyu mwenye mavazi, huyu akija na hili, anakuja na hili. Mimi nashukuru Mode, asante kwa kunitafutia haya madera, kwa sababu mimi sitaki kuishi kwa gharama. Yaani sitaki, yani sitaki. Wewe ndio unataka uishi kwa gharama, na ndio maana unakimbizwa sana.
Ila sasa unavyopendeza.
Mimi sijataka kuishi kwa gharama, nimetaka kuishi hivi.
Sasa mama shinga pia
10,000 na ngapi? Wewe si ndio mwenyewe umenunulia?
12,000.
Sio nilimwambia atoe sadaka anibariki.
Ah, hapana.
Sio nilimwambia atoe sadaka Modesta anibariki, nitoe sadaka.
Ah, ulitoa hela yako mwenyewe.
Ah, kuna mengine ulinibariki wewe mawili.
Mama mangapi? Mawili ndiyo sasa ndo yote sasa mama.
Ah, sasa ulinibariki hayo mawili.
Lakini mama nilikubariki wakati wewe umenibariki vingapi?
Ah, basi tumalize.
Wewe umenibariki vingi.
Lakini sijataka kuishi ama hatujataka kuishi ovyo ovyo, kwa sababu kuna watu wanasema hakuna mkamilifu duniani.
Naam.
Tunataka kuya-apply maisha ya mbinguni yawe kwenye maisha yetu kwa makusudi, sio kwani anasema Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako takatifu?
Mm. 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 Naam.
Ni mtu yule atendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, sio kwa mdomo.
Mm. Ndiyo. Kwa moyo.
Yaani ukishasema hapana, ni hapana toka ndani. Ndio hicho ambacho anakuja kupingana na Mbarikiwa. Sasa Mbarikiwa anajifanya. Yaani akishasema mimi hivi, yaani ni amesema toka moyo wake wa ndani.
Sasa hivi ukisema wanakuambia huna hekima,
Ah, kwa unatakiwa ujikunje.
ilitakiwa utafute namna nyingine ya uwasilishaji, yani hekima, unajua hekima ya chuoni kwa chuo cha Biblia ni kinyume cha unafiki.
Ndio.
Kwa hiyo sasa haitakiwi useme ukweli, yani inatakiwa useme kinyume, yani utafute sababu na maana useme uongo sasa, yani ndio hekima.
Hey.
Mm.
Anasema asiyesingizia kwa ulimi wake, Mi cha kwanza hapa napenda asemaye kweli kwa moyo wake, yani sio kwa maneno yake.
Mm.
Nampenda Yesu huku naenda kuzini.
Mm.
Asemaye kweli kwa moyo kwamba ninampenda Yesu, tena napenda kuliko mpenzi, nampenda kuliko sijui nani. Yani huu unapenda kweli eh?
Yesu ndo kila kitu.
Asiyesingizia kwa ulimi wake wala hakumtenda mwenzie mabaya. Waangalie wanadamu hao walioshindwa, wanaosema hakuna mkamilifu duniani, hakuna kuokoka duniani, hakuna. Sijajua wewe unasoma kifungu gani. Kuna kifungu ambacho mnapenda kukimbilia sana kwamba mimi nimesema kwa haraka yangu. Tena huyo mtu alizungumza hivyo hivyo, mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo.
Eh. Oh.
Ndivyo alivyozungumza, amezungumza hivyo.
Ah.
Hicho watu wengi ndio wamekalili sasa. Wakati yeye alisema mimi nimesema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Lakini ukiangalia Biblia inazungumza vitu vingapi? Kwa nini ipo?
Naam.
Inataka imnidhamishaje mwanadamu aishi kwa namna gani?
Naam. Mm.
Asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenzie mabaya, wala hakumsengenya jirani yake.
Mm. Pagumu hapo.
Wa mama saizi mpaka wa baba wanasengenya, hata wachungaji saizi, yani kwa sababu masengenyo ni kumsema mtu kitu ambacho hutaki kimfikie, na kikimfikia hutaki useme, uhakikishe kwamba kweli nilikusema hivi.
Mm-hmm. Sana. Ya. Unamsema afu nasema usimwambie fulani.
Hapana, sio hivyo, yani usiseme mimi nilisema mtumishi, unajua mtumishi mimi nakupenda. Yaani mimi nakuelewa mtumishi.
Mm.
Basi tu yani sema watu hawajuaki.
Mm.
Ila mimi katika wanafunzi wako nakuelewa kweli, mimi namba moja.
Mi namba moja. Kwa nimeamua nije nikwambie kwa sababu nakupenda, ila usimwambie fulani.
Waongo hao ndo hao tumekutana nao wachungaji wengi sana wamekuja. Yaani Mbarikiwa, mimi nakupenda.
Mm.
Mama, hivi baba yupo? Ukisema hayupo sema naomba niongee hata na wewe mama. Yaani mimi mama nawapenda na
Nawapenda, nawaelewa sana.
akigeuka huko anakwenda kuongea mengine. Sasa sio hatutaki uchungaji huo. Ukishasema hili hapana ni hapana.
Ni hapana.
Sisi hawa watumishi wametuona maisha tunayoishi.
Ah, sana.
Sio tunaigiza. Kwa sababu tungeigiza mngetugundua.
Mngekuwa mnaigiza kipindi hiki, mbona tungekimbia sisi jamani?
Hey.
Kitu ambacho tunashukuru ni kwamba tuwe sirini, tuwe hadharani.
Mm. Ndio.
Kitu mnachotufundisha ni kuishi maisha ya haki.
Mm.
Yaani kitu ambacho ninamshangaa Mungu kwenu ni vile ambavyo mnatufundisha haki. Kwa mfano, leo hii unakuta sisi tunaweza tukazungumziwa mambo ya uongo. Lakini tunashangaa nyie mnavyotupanga. Mimi nikisema nimuongelee uongo mwingine, kama kitu kipo mtandao naambia kafute, hicho hakiko hivi.
Ah.
Kwa mfano kama hapo umeona tunaongea na mama. Kwa mfano ingekuwa ni kama kwa wengine, mama anaongea kwamba Mode ulinibariki madela mawili.
Mm.
Ulinibariki yale mawili, lakini kwa mwingine angeona aibu, angesema kweli nilinunua mimi yote. Na mimi hapa ningeanza kuongea uongo kwamba mama, hata hili gauni umeninunulia wewe, hili gauni ningeanza kuongea hivyo uongo.
Kweli.
Lakini najua nikiongea hivyo hapa mama atanikanusha kabisa kwamba hili hapa Mode hapa haiko hivi.
Eh. Hivi sio hivi.
Na anaweza kukuambia kwamba kakate kamera kule, haiko aliko hivi hapa.
Mm.
Kwa kama kuna vitu ambavyo namshangaa Mungu na kumshukuru Mungu, mpaka sisi watoto tunakuwa tunaogopa kutenda uovu.
Mm. Mm.
Unakuwa unajua kwamba hivi angekuwa mama hapa angefanyaje?
Mm.
Na mama akisikia ushuhuda huu hapa au baba watasemaje? Watasema kakanushe hiki, hiki hakiko hivi. Ulikuwa unamtetea mwenyewe, anakuambia kakanushe hapo umeongea ni uongo.
Eh.
Kwa hiyo ni kama kuna vitu ambavyo tunamshukuru Mungu na vinatufanya tusimame na nyie nyakati zote, ni vile ambavyo mnatufundisha kunyoka na haki.
Mm.
Hamtaki tuwatetee kwa uongo, hamtaki tusimamie uongo kwamba labda tumuumize mwingine ili nyie muwe salama kwa uongo.
Mm. Mm.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo.
Ukisoma Mambo ya Walawi 20 mstari wa 7 anasema jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Naam. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Jitakaseni basi, muwe watakatifu.
Mm.
Sasa watakatifu kujitakasa, tutajitakasa mbinguni? Mimi nashindwa kuelewa kwamba wanadamu hao wanaosema hakuna mkamilifu duniani, yaani wao wanataka nini? Yaani wanaamini kwamba Biblia ni uongo, na kama ni uongo basi waitupe yote, wasiamini. Lakini kama kuna vitu unaviamini, basi amini kwamba unaweza ukaishi duniani bila hila, bila kunyanzi, bila inawezekana.
Amen. Naam. Naam.
Kwa sababu Biblia hii inazungumza atalichukua kanisa takatifu lisilo na hila, atakayenyakuliwa.
Kabisa kabisa. Mm. Mm.
Sasa sio wewe, yani sio wewe kwamba ni tutaondoka tu kwa neema vyovyote iwavyo.
Kwa neema ya Mungu.
Atalichukua kanisa takatifu lisilo na hila wala wala kunyanzi wala lolote katika hayo.
Mm. Wa kunyanzi. Mm. Naam.
Sasa ukiona sasa mwanadamu wa sasa ukishasema kwamba bwana usifanye hivyo, lazima unaona sasa huna hekima, una hukumu.
Unahukumu. Mm.
Usifanye hivyo, una hukumu, wewe ni nani?
Usijihesabie haki.
Usijihesabie haki.
Hakuna mkamilifu.
Unajifanya mtakatifu.
Mm.
Petro ngapi ile? Kwa Petro wa kwanza 1:15.
15. Naam.
Anasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Amen, amen, amen.
Unajua mimi napenda, ninafurahia mtu ambaye anapigana kwenda mbele. Yaani hii naona ananisapoti sana kwamba muwe watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Naam. Sio katika kuomba tu kanisani. Mm.
Sio katika kutoa sadaka tu.
Naam.
Ukitoa sadaka ambazo hazina hata mpangilio, hapana.
Mm.
Kwa sababu kwa mfano kama sisi, mimi nashukuru Mungu sana, hata huyu anayejiita ni sijui nabii sijui nani ulimwengu anayejiita nabii, mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu hatupendi vitu vya bure. Tungependa vitu vya bure.
Mngechafuka.
Siamini macho yangu. Tungependa vitu vya bure. Hapana, tungechafuka sana. Lakini kwa sababu hata kina Modi hawa ni shahidi, walikuwa wakitoa fedha zao na sisi tunatoa za kwetu. Wakitoa fedha zao basi tunawakataza, msitoe hiki mpaka mkajenge.
Na kweli.
Usitoe hiki mpaka ukaanze hiki.
Watoto wasipokula vizuri nyumbani nakwambia Mode usiniletee chochote.
Ehe. Usilete, na sitaki kabisa. Sio kwamba naigiza mbele yako.
Sio naongea mdomoni.
Sitaki yani kabisa, na baba hataki, yani hatutaki. Ndio maana unakuta tumeridhika na madela haya ya 15,000. Lakini 12,000 alikupunguzia kumbe.
12,000. 12,000 ikizidi sana 13.
Alikupunguzia kumbe. Kwa hiyo unakuta tunaridhika na maisha haya ya kawaida kabisa, ambayo sio lazima uanze kujikakamua wa kuchangia ukanunua na wewe gauni la 350,000 la 700,000.
Mm. Naam. Sana sana. Naam. Naam.
Hapana, sio hivyo. Unavaa kadela kako, lakini unakuwa na maisha mazuri ambayo sio lazima uanze
Ah, sana. Na kupendeza unakuta unapendeza kuliko waliovaa vya 50,000 laki.
Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Mm.
Ina maana kama kuna kitu hujakifanya vizuri, hicho ndo ukienda kwenye maombi kililie.
Mm.
Sio maombi yenu haya ya kubandikiwa mkono. Hautakuwa mkamilifu hata siku moja, hautakuwa mtakatifu hata siku moja, kwa sababu unabandikiwa tu mkono hivi, lakini kitu utakachokichuchumilia mwenyewe.
Kabisa. Mm. Mm.
Na kazi ya mchungaji ni kukuambia njia kwamba mwanangu, pita hapa, pita hapa, pita hapa.
Amen. Mm. Naam.
Sio anakubandikia mkono kwamba mwanangu nenda, Mungu akubariki, kalete tu fungu la 10.
Mm.
Hapana. Yaani wewe akwambie mwanangu, pita hapa, pita hapa, hebu nenda huku, hebu achana na haya mwanangu, haya achana nayo. Haya, kwa mfano Mode hapa leo hii tunashuhudia anakaa na mume wake kabisa, na shuti na mume wake vizuri, wanaongea vizuri.
Mm.
Yaani tunaona maajabu kabisa ya Mungu anatembea duniani. Kwa sababu ilikuwa ni shida, hawawezi kukaa hata pamoja, waanze yani kuchangamka.
Tulikuwa tuwezi kuongea
Lakini leo hii baada ya kuona maisha yetu tu na kukemewa kwingi, ingawa ni wamama, na kukemewa kwingi na kupangwa kwingi, leo hii anafurahia maisha kabisa, wanajidai.
sana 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 sana. Naam.
Kwa hiyo tunataka kufundisha ama kujifunza njia ya kweli. Yaani nikishasema nimeacha uzinzi, ni nimeacha kwa hatua zangu. Nikisema sina tamaa, jua sina tamaa.
Amen.
Nyie kina Mode, tungekuwa na tamaa jamani.
Mm.
Si tusemaje?
Tusingesimama wakati huu sisi. Tusingesimama. Sio wakatuona kama wanavyosema kwamba ni manyumbu, sijui mnaunga mkono kila kitu. Njoo na wewe tukuunge mkono kila kitu. Tusingesimama wakati huu. Tumepita sehemu nyingi, tumepita kwa wachungaji wengi. Lakini tulipogundua kwamba huku wana vikona kona vingine, alafu kuna mambo hatuyaelewi elewi kanisani, tulivurugika na tulijichomoa kabisa na kuona bora tusaliage nyumbani. Maana kuna mengine hatuyaelewi, ila kinachofanya tusimame ni vile ambavyo maisha yenu sirini hadharani ni yale yale. Mna lifestyle ya aina hii.
Hadi ndotoni. Mpaka ndotoni.
Unajua kuna wakati tulipokuwa huko nashangaga hiki kitu. Kuna wakati tulipokuwa sehemu nyingine, unakuta unaota mchungaji anazini, mara mchungaji. Mimi nasema mbona hapa sijawahi waotea ndoto mbaya? Yaani sijawahi ota ndoto mbaya kwamba labda yani kile kile ambacho labda unakuta labda tutakiona mchana ndo ambacho tutaendelea nacho. Kule, hey, unakuta unaenda mchungaji, mbona nimekuotea hivi kwamba unazini? Anakuambia yani katika ulimwengu wa roho Mungu anamaanisha tu kuna kaibu fulani ambako watu wanaweza wakanichafua nako, natengenezewa skendo, unajua natengenezewa skendo. Alafu mwisho wa siku unashangaa unakuta unaambiwa kwamba mchungaji na mshirika fulani hapo tayari, ulikuwa hujui tayari muda mrefu sana.
Oh.
Lakini huku unasema mbona hatutaki ndoto za aina hiyo? Yaani ukifikiria ni mengi sana. Unasema Mungu, mi naomba tu nishike. Nikianguka nitakuwa nimeanguka kwa kutaka kwangu mimi. Hata nisimtafute mchawi mwingine yote kwamba labda huyu hapa ndo sababu, labda huyu hapa. Nikishindwa nitakuwa nimeshindwa mimi. Hakuna mchawi ambaye nitamtafuta kwamba huyu hapa ndo aliyenisababishia. Ila nitajilaumu mwenyewe. Mimi nasemaga mara nyingi, hata kipindi cha nyuma wakati baba ananikemea, nilikuwa nasema, kama unakumbuka mama, nilitoa mpaka kawimbo kwamba nashukuru.
Nashukuru, nashukuru.
Nilikuwa nasema hata nikiondoka mikononi mwenu mi bado nitashukuru. Ila ni moyoni mwangu nilikuwa nasema nikishindwa kokote nitakapokuwepo nitakuwa nasema nimeshindwa kwa sababu ya upumbavu wangu mimi. Ila si nitasema kwamba nimeshindwa, sijui mama mchungaji alifanya hivi, sijui Mbarikiwa alifanya hivi. Ukishindwa usitafute mchawi ni nani. Ila mimi nasema nashukuru sana, mmetusaidia kwa maisha yenu. Sio kwa maneno yenu tu, ila kwa maisha yenu mmetusaidia sana. Na sisi kusimama na nyie, tutasimama na nyie kwa sababu ya maisha yenu na vile ambavyo mmetusaidia. Sio mmetusaidia tu, ila maisha yenu. Mimi natamani sana nipite humo pamoja na changamoto zote, ila natamani sana kuyaishi hayo maisha. Pamoja na yote mnayopitia, masimango, matukano, nawaona mna heri sana sana.
Na mimi nimekusudia hivi, wamemuondoa mwanangu. Na hivi naona kina ulimwengu nao wanakazia kwamba kaburi liko wazi. Mimi kati ya Mbarikiwa na ulimwengu nani atauawa kaburi au mwanakikosi? Kaburi liko wazi. Mimi nikasema kwamba hilo kaburi usitabiri uongo ambao unaona kabisa kweli na tumekufa, tuko hivyo. Kwa sababu mimi sibadilishi maamuzi yangu.
Yaani umekuta mtu amekufa hapo na afu ndo anaenda kukata roho, tunatabiri kwamba natabiri huyu mtu atakufa.
Anakufa huyu, anakufa.
Huyu mtu natabiri asipokufa ndakufa mimi. Ndakufa mimi, marehemu atabiriwi kifo.
Yaani utabiri kama huo hata haufai kabisa. Kwa hiyo maisha yangu mimi, kwa nini nimempenda Mbarikiwa?
Naam.
Sijampenda Mbarikiwa kwa sababu ana fedha. Yaani kama ni fedha sikumkuta nazo hata kidogo.
Naam.
Tulianza maisha ya kula nyanya chungu na nini toka zamani. Maharage mnakatiza wiki nzima mnakula maharage tu. Kwa hiyo sikumpenda Mbarikiwa kwa sababu ana uwezo.
Ndio.
Ni kwa mwaka mtu wa Mungu nilivyotoka nilivyoolewa, hakuwahi kununua nguo yoyote kwa sababu alikuwa hana uwezo wowote. Na ilipokuwa mjamzito aliwahi kununulia magauni mawili. Na mtoto alipozaliwa aliwahi kununulia mtoto nguo hii nayo ilikuwa ya 10,000.
Moja. Mtoto wa pekee.
Mtoto wa pekee ilikuwa 10,000. Lakini baadaye tukaenda, mimi ndo nikaanza kusema hebu hapa tuanze kujiongeza haya maisha, kwa sababu sio ya kuanza kujilinganisha. Hebu nianze kwenda mitumbani kutafuta tunguo twa mtoto. Na alikuwa akivaa anawaka huyo, utafikiri nguo za gharama kubwa.
Sana.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba yeyote unayesema sijui hawa watu sijui wakoje wanajifanya wana maisha ni hesabu.
Amen.
Unataka kuishi kwa utakatifu, basi angalia ni maisha gani yatataka kukusogeza kuwa mtakatifu.
Amen.
Si kwamba hatufanyi kazi. Ukiona hapa kuna mabanda haya yana kila kitu humu ndani, bata, kanga, sungula, ukiangalia hata huko nyuma, huku nyuma, yani yana kila kitu, pana kila kitu. Lakini ukiona hapa pana kabustani kazuri hapa, hata tukiamua tukae tupunge upepo, ni sisi tu.
Naam.
Lakini sasa kuna maisha ambayo tunataka kuyaishi. Iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu.
Amen.
Hayo yanatugharimu tupoteze utu wetu, alimadam tuwe kama vile Mungu anavyotaka.
Amen.
Huyu aliyesema Yohana alikuwa kimbelembele ndio maana alikatwa kichwa. Hao ni wale wale waliojifunza mahali hawa kwamba Yohana alikatwa kichwa kwa sababu ya kimbelembele chake.
Naam.
Sasa mimi nakwambia hivi kwamba nimempenda Mbarikiwa kwa sababu ya kujikana maisha yake, kusema ndio ni ndio, niyo ni Biblia imesema ndio yenu iwe ni ndio na hapana iwe hapana kubwa.
Amen.
Asante.
Amen. Amen.